Piga nduru namna hiyo. What is your first thing to do? Ni kusema jameni, hii kitu inaonekana iko na shida, wacha tukae chini, wale watu ambao mnaelewa hii maneno katika sekta ya afya, hebu kuja. Na hawa wako na bahati. Mutahi Kagwe ambaye alikuwa waziri wa afya, ambaye tumekuwa naye kupigana maneno ya corona and so on, ako nao huko sasa. Uite wale watu ukae chini, during COVID, wakati wa COVID, Gatonye, uniruhusu niseme hii tafadhali. Wakati wa COVID niligundua, I mean, nchi yetu ina uzoefu wa ajabu. Sisi ni nchi imebarikiwa, we have so smart people. Hiyo ndio nimejua akina Willis Akhwale au watu wote smart people in the health sector. Ita hawa watu from faculty of medicine huku kwingine, KEMRI, kaa na wao chini tupige hesabu hii kitu, watu wanalalamika haifanyi kazi, tutafanya namna gani?
Okay.
Hawezi kuwa eti wewe mwenyewe ndio unajua inafanya kazi na kila mtu huko nje ni nduru anapiga. Hii kitu siwezi kukubali maneno kama haya.
Okay.
Sababu mpaka saa hii mimi sijui, hakuna mtu amenipea sababu. Wewe sijui kama umepewa sababu na serikali kwa nini tulihama kutoka ile reforms ya National Social Insurance Fund. Ni faida gani? Na unajua viongozi wanapaswa kwenda kwa TV, waziri mwenyewe aache kupiga kelele na matusi, aende kwa TV aambie Wakenya, Wakenya wenzangu, unajua tuliamua kuhama kutoka hii kitu ya National Social Insurance Fund kwa sababu hii, kwa sababu hii, kwa sababu change is very difficult. Wanajifanya eti kana kwamba hii ni kazi hatujafanya. Tumefanya hii kazi before.
Okay.
Implementing public policy change, lazima ubebe watu, na hiyo sio kazi rahisi. Lazima ubebe watu, uende na wao uwaeleze. When we introduce changes in the Ministry of Education, hata kitu kidogo kama kusimamisha mambo ya maombi kwa shule just before exams, kila mtu anauliza maswali, viongozi wa kanisa nini. Nilienda kukaa chini Karen pale na Council, Conference of Catholic Bishops kuambia tafadhali, hii tunafanya kwa sababu hii evidence niko nayo kama waziri ni hii. Wananiuliza mbona hii imefanya, nawaambia tafadhali, hii ni kwa sababu ya hii na hii, mpaka waelewe. Bunge inakuita iko namna gani, kwa sababu wajumbe wa bunge ndio wawakilishi wa Wakenya. Wanakuita, wanakuuliza, wajumbe wanakuuliza maswali, wanaweza kukuuliza maswali for 5 hours, hii iko namna gani, iko namna gani, unaeleza polepole ili ubebe watu. Lakini sasa hawa tukiuliza maswali ni matusi tu. We, I mean, how is that?
So utafanyia nini affordable housing program? Kwa sababu already hizi nyumba zimeanza.
No, swali mimi nauliza ni why don't we go back to voluntary scheme?
Yes.
What I'm seeing, the chaos I'm seeing about those houses and so on, somebody will have to actually do a proper annotated report and review of that project tuelewe exactly what is where. You are building on property owned by counties, you are building on land owned by government, you are building on water. What is the policy underpinning this? And as you move forward, how are you going to manage now the sanctity of title and the process as you move forward?
Okay.
Unajua haya ni maswali mimi kama ingekuwa jukumu langu ningeambia watu ero, twende tukae pale tuwaeleze Wakenya wenzetu, kwa sababu wakiuliza maswali hawaulizi kwa sababu wanatuchukia, wanauliza kwa sababu wanataka kujua, ni tuwaeleze. Lakini hawezi kuwa kila siku wakiuliza wanasema au wanauliza kwa sababu hawana akili.
Okay.
Really?
Sawa. Tutamalizia na hili. Jerry kutoka place inaitwa Mayai kwa Kikuyu. Kuna mijadala ya mabadiliko ya kikatiba. There is talk of a referendum, constitutional change. Sijui kama unaunga mkono.
Nimwambie Njeri hivi, ile shida tuko nayo saa hii Kenya sio viti, tutafutane viti, tuende kuunda ofisi ya prime minister, sijui tuende kufanya nini. Hiyo sio urgent. Mimi nafikiri kutakuwa na wakati mbeleni wa kuangazia hii katiba yetu tumekuwa nayo miaka 10 na fulani, tuangalie comprehensive job.
Okay.
Tumesoma nini katika hii katiba, ni kitu gani tunahitaji kufanya. Lakini piecemeal kazi inafanywa hapa for political expedience, eti ni siasa ya survival, eti tutafute namna ya kufanya viraka viraka kwa serikali to survive. Honestly speaking, we are not being very honest to the country.
Okay.
I don't support this kind of nonsense, honestly, because you see, tuko na shida saa hii. Wewe juu nikuulize Gatonye, watoto hawaendi shule wakati mwingine, saa hii ni nduru kila mahali, SHA haifanyi kazi, hakuna project inaendelea, usalama ndio hiyo sasa, mpaka ofisi ya waziri mtu anaenda kulala huko 5 hours nini.
Sasa alafu tuanze kuongea sasa mambo ya kubadilisha katiba eti tuweke minister. Hiyo ndio agenda sasa hii. Tuna kazi ya kufanya. Let us build our country. In fact, mimi kwa maoni yangu vile naona, I mean, I may be wrong, sababu mimi nawaheshimu viongozi wa serikali kwa sababu unajua naambianga watu kila wakati ile kitu inatuweka sisi pamoja ni katiba, na lazima tuheshimu katiba na tuheshimu hiyo katiba. Ndio nasema hiyo serikali iko ikae kwa ofisi kwa sababu ni katiba, sio mimi. Tuheshimu ndio, lakini sasa tuwe also serious people.
Okay.
Eti tuanze sasa, huyu tumeanza mzunguko, utaona sasa hapa mzunguko, watu wa siasa wakianza kupita around Kenya, wanakomboa watu mabasi, kulipa watu, kupeleka kutoka hapa kwenda hey, pere pere, tunataka katiba. Nchi ambayo watoto wetu wanasumbuka namna hii, vijana wetu wengine hawaendi university, wamedefer kozi, ukosefu wa kazi ndio huo.
Okay.
Sehemu zingine Kenya hii saa hii kuna drought, shida kubwa, watu wamepoteza mifugo and so on and so forth. Alafu sasa tunafikiria vyuo vyetu. Kwa maoni yangu mimi, tukimanage hii nchi vizuri, tutengeneze vizuri, Wakenya hawana haja eti wewe unataka kuwa nini dunia hii. Bora tu basic state things are provided, iko security, wanaenda shule, afya is provided, tunaendelea mbele. Na serikali inawaambia ukweli, wananchi tunataka kufanya hii mwaka huu.
Okay.
Wananchi tulikuwa na mpango huu, lakini inaonekana tumekuwa na ukosefu. Sasa hii shida ndio tuko nayo, tutafute namna ya kuongea mbele.
Okay.
Hawa ni viongozi wa upinzani, maoni yao ni haya, lakini sisi tunaonelea tungefanya namna hii. Hii nchi endelee mbele na amani. Sasa hii eti tuanze mzunguko tena wa kwanza kuingia mahoteli na vitu zingine kujipiga kifua kuhusu na wewe niambie hiyo katiba ni kubadilisha nini? Tunabadilisha kupea watu vyeo, eti tuende tutafute nafasi ya mtu prime minister sijui.
Okay.
Ai.
Okay. Haya, tutafikisha hapo. Mheshimiwa, wacha nikupatie nafasi useme jambo la kumalizia.
Kila wakati Katonya, mimi na.
Yes.